الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق أجمعين. صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Watukufu ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia kipenzi cha umma huu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, nianze kwa kuwahusia, nikiihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala na kufuata maagizo, maamrisho, matakwa aliyotuletea Bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kwanza kabisa kabla hatujaingia kwenye mada yetu fupi, kila mmoja miongoni mwetu anapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi mazuri ambayo amejaaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa nayo mpaka akafika hapa leo. Mwenyezi Mungu anayazungumza mengi katika Qur'ani akitwambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtaanza kuzihisabu neema alizowapa Allah hamtaweza kudhibiti idadi yake. Miongoni mwa neema hizo ambazo leo sisi wengi wetu tumejaaliwa, hata kama si kwa 100%, lakini neema ya afya. Mwanachuoni mmoja siku moja aliambiwa atoe wasia kumpa kijana wake. Yaani wewe leo kama utaambiwa dakika 5, toa wasia umpe mwanao, wasia ambao utamsaidia hata leo ukiondoka akhera. Yule mzee alimwambia kijana wake, ya bunayya inni dhuqtu at-tayyibati kullaha falam ajid ahla min al-afiya, ewe mwanangu, mimi baba yako kwa umri wangu huu wa miaka 70 Nimeonja vitu vitamu vingi sana unavyovijua na usivyovijua. Falam ajid ahla min alafia, sijaona kitu kitamu chenye ladha nzuri kushinda vyote duniani zaidi ya kumshinda afya njema. Hakuna kitu hicho. Miliki utavyomiliki, kuwa bilionea wa Afrika nzima ama kama si dunia nzima, lakini Allah akikunyang'anya neema ya afya umefeli. Yule mzee akaendelea akasema, ya bunayya, ewe mwanangu, nimebeba vitu vizito vyote duniani, vizito unavyovijua na usivyovijua. Akamwambia, falam ajid athqala min ad-dain, hakuna kitu kizito katika maisha kama kudaiwa. Hakuna kitu kinafedhehesha, kitu kinamnyima mtu usingizi, raha, amani ya maisha kama mtu kuwa na deni. Kitaka kujua ugumu wa deni, muulize mpangaji anavyodaiwa kodi ya nyumba na baba mwenye nyumba. Mwenyezi Mungu atujalie sote tupate nyumba za kujistiri. Na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika moja ya vitu ambavyo amewataka na kuwahimiza sana Waislamu wasameheane kabla mtu hajafa ni deni. Leo kama una ndugu yako Muislamu unamdai deni ambalo unaamini una uwezo wa kumsamehe na usidhurike, usifilisike, usipate madhara yoyote, mwambie nimekusamehe. Usingoje mpaka siku ameshakufa unakwenda kwa watoto wa marehemu unasema mimi nilikuwa namdai baba yenu kiasi kadhaa, lakini nimemsamehe. Huu sawa, ndiyo msamaha, lakini msamaha ambao ungeufanya kabla hajafa thawabu zake zingekuwa nyingi kulikoni hata baada ya kufa, kwa sababu inawezekana kifo cha huyu bwana kimesababishwa na stress ya hizo deni lako wewe. Ndugu zangu, leo nataka niwaambie kitu kidogo sana. Fafirru ila Allah ndiyo hutuba yetu ya leo, kisha wiki ijayo inshallah tutaendelea na mwendelezo wetu ule. Fafirru ila Allah, mkimbilieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika changamoto zenu. Nini kimenisukuma leo kuzungumza haya maneno? Watu wanatakiwa wamkimbilie Allah, wamuombe Allah, wamtegemee Allah katika changamoto zao. Wiki hii ni wiki ambayo kwa upande wangu nimepitia ama kuletewa changamoto za watu nyingi sana. Huyu anaumwa, huyu anauguliwa, huyu anadaiwa kodi ya nyumba, huyu amefukuzwa shule mtoto wake. Unamkuta mtu anakuletea changamoto ambazo wewe mwenyewe kuzitatua hauwezi za kwako, lakini anaamini huyu ni imamu, ni kiongozi wangu, anaweza akanisaidia haya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna Allaha yastahyi idha rafa'a al-'abdu yadayhi ila as-samaa an yaruddahuma khaibatain.
Tuanze na hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume anasema hakika ya Mwenyezi Mungu anaona haya. Mwenyezi Mungu anaona haya leo mja wake anaponyanyua mikono kuelekea mbinguni kumuomba Allah, akanyanyua mikono kusema Rabbana atina fid dunya hasana na mfano wa maombi kama hayo. Mwenyezi Mungu anaona haya kuyarudisha mikono ya mja wake kabla haijapata ilichomuomba. Ndugu zangu, mwanadamu yoyote ni kiumbe dhaifu sana. Mwanadamu yoyote ni kiumbe mnyonge sana, wala hana uwezo wa kujihimili, kama inavyosema Qur'ani, wa khuliqal insanu dhaifa. Asili ya mwanadamu mwenyewe maumbile yake ni unyonge na udhaifu. Lakini mwanadamu huyu ambaye ameumbwa akiwa mnyonge na dhaifu, hapo hapo tena yupo ndani ya shida na mitihani na changamoto mbalimbali, kama Qur'ani inavyosema, laqad khalaqna al-insana fi kabadin. Huyu kiumbe dhaifu ambaye anahitaji apate mtu wa kumshika mkono na kumpa support kwa mujibu wa Qur'ani, lakini Qur'ani hiyo hiyo inagongelea msumari mwingine, inasema huyo ambaye ni dhaifu, pamoja na udhaifu wake, lakini tumemuumba akiwa katika dimbwi la shida na mtihani. Mtu dhaifu ambaye kaumbwa akiwa maisha yake yote majaribu, mitihani na changamoto, Qur'ani ikaja ikasema tena, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, mpaka mwisho wa aya. Angalia vitu vitatu hivi, nataka utumie akili kubwa. Asili ya mwanadamu kwanza kaumbwa ni dhaifu, lakini huyo aliyeumbwa akiwa ni dhaifu, ambaye anahitaji apate pa kusapotiwa, ameumbwa tena akiwa ndani ya shida, maisha yake yote ni changamoto kwa mujibu wa Qur'ani. Lakini huyo huyo mwenye changamoto kwa mujibu wa Qur'ani, Allah pia ameahidi tena kumuonja na kumjaribu na kumpa changamoto, wala nabluwannakum. Vitu vitatu vyote vinamkabili mtu mmoja: unyonge, majaribu na shida mbalimbali ambazo kaumbiwa nazo. Sasa mtu huyu kitu gani kitamuokoa? Kitu gani kitaweza kumshika mkono na kumtoa katika madimbwi na majekejeke ya shida, mitihani na majaribu? Fafirru ila Allah, kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala changamoto zako, kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, mimi siwezi, wewe ndiye unayeweza. Allah Subhanahu wa Ta'ala, fafarij anna ma nahnu fi, hebu tutanzue ya Rabbi, tuna mtihani moja, mbili, tatu. Lakini leo kwa masikitiko makubwa, watu hawana utaratibu wa dua, watu hawana taratibu ya kukaa kumuelekea Mwenyezi Mungu katika changamoto zao. Watu hawana utaratibu huo. Na ikitokea imamu ameanzisha utaratibu wa dua msikitini kwamba labda kila Ijumaa tukusanyike baada ya sala watu 100, 200 tuseme dua kwa pamoja, basi mtu atatoka atasema ni bidaa, hakuyafanya hayo Bwana Mtume Muhammad. Na ndio maana leo mabalaa hayatuishi katika jamii. Watu wanaishi mbali na utaratibu wa kimungu, Lakini wanaishi mbali na utaratibu ambao hata wazee wetu waliotuzaa na kutulea tuliwakuta nao katika utaratibu huo. Miaka 30 nyuma, wala sio mbali sana, miaka 20 ama 15 nyuma, kwa wanaokumbuka, ilikuwa ikifika siku ya Alhamisi, misikiti mingi palikuwa panasoma dua na maulidi na dhikri mbalimbali. Ilikuwa ni hivyo misikiti mingi. Na toka sisi tunakuwa tunakuta hayo mambo kwamba ikifika siku ya Alhamisi, hata madarasani hizi madarasa zetu hizi, mwalimu anaweka utaratibu, kwa sababu Ijumaa hawaendi madarasa, Alhamisi jioni saa 10 inafanyika dua maalum kwa ajili ya vijana wale. Watu waliishi katika amani, watu waliishi kama maisha ya furaha, watu waliishi maisha ya kupendana, kwa sababu changamoto zao, maisha yao walikuwa wakimkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwape mifano ndani ya Qur'ani ya watu ambao walipitia changamoto, walipitia magumu, walikaribia kufeli, lakini kwa kumuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, changamoto zao ziliondoka na majibu yakapatikana. Ukisoma Suratul Mujadala maarufu Qad Samia. Qad Samia hii inaelezea kisa cha mwanamke Khawla bintu Thalaba, mwanamke ambaye nyumba yake ilikaribia kubomoka, ndoa yake ilikaribia kufa na kuvunjika, ndoa ambayo mumewe huyu mama alikuwa akiitwa Aus ibn Samit. Ilitokea migongano kati ya mke na mume, wakafika hatua huyu baba akafanya dhihari. Dhihari maana yake kwa lugha ya haraka haraka, alimuacha huyu mke wake kwa kumwambia anti alayya ka dhahri ummi. Hayo ni masala mengine, lakini tuseme kwamba huyu baba alimuacha mkewe. Lakini wakati anamuacha alikuwa na watoto wadogo takribani watano kwa mujibu wa historia inasema. Mwanamke alichofanya akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad, anamwambia ya Rasulullah, nimekuja kwako, inna zawji dhahara minni, mume wangu ameniacha, lakini kuniacha si tatizo, wa innali alayhi aulada, mimi ni bado nina watoto wachanga nimezaa naye bwana huyo alioniacha. Anasema in damamtuhum ilayhi, nikisema niondoke niwaache watoto hawa kwa baba yao, dha'u, watapotea, hawatapata malezi ya mama, na hata bwana yule akija akioa mama wa kambo leo kuwalea kama wa kwake itakuwa ni ngumu. Lakini wa in damamtuhum ilayya, nikisema niondoke nao nikaishi nao mwenyewe, jao, watakufa njaa, sitakuwa na uwezo wa kuwalea watoto wangu hawa. Nipe ushauri ya Rasulullah, nifanye nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakosa jibu, akamwambia wewe ushaachwa, na hiyo talaka yenyewe haikuwa talaka hii ya kwamba nimekuacha kisha tu mrejee, ilikuwa ni talaka ya dhihari. Alimfananisha yule mkewe kama mamake, alimwambia nakuona wewe kama mgongo wa mamangu. Sasa mwanamke ukishampa maneno haya kuna hukumu zake za kisheria. Sasa wakati huo bado hukumu ilikuwa ni bado afanye nini bwana Mtume Muhammad ili amjibu huyu bwana iwe ndiyo kafara ile talaka. Hukumu ilikuwa ni bado. Mtume akamwambia sina cha kukusaidia, wewe ushaachika, nenda kalee watoto wako. Mama yule akaondoka analia, akajifungia ndani, Akanyosha mikono kwa Allah, anasema ya Rabbi, mtume wako ameshindwa kunisaidia na kuelekea wewe, kilio changu ni kadha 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 kadha. Akamueleza Mwenyezi Mungu kama anavyoguswa katika nafsi yake. Haikupita muda mrefu, Jibril anateremka kwa Bwana Mtume Muhammad, anakuja na aya inayosema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, mpaka mwisho wa aya. Allah anamwambia Muhammad, qad sami'a Allah, hakika amesikia Mwenyezi Mungu, ameitikia Mwenyezi Mungu, amesikia yale maneno ya mwanamke ambaye aliyekujia kwako mkawa mnajadiliana maneno na huyu anazungumza, mwanamke ambaye anashtaki kwa Allah kuhusu mumewe. Mwambie Mwenyezi Mungu ameshasikia kilio chake na ameshateremsha majibu ya masala yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anamwita mama yule, anampa taarifa kwamba hukumu yako imeteremka na ndoa iliyokaribia kuvunjika Allah akaiunganisha ikarudi tena, kwa sababu ya kuomba, kwa sababu ya kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu. Mwanamke mnyonge aliyemkimbilia Allah alipata suluhisho katika maisha yake. Mimi na wewe unabakije na changamoto ikiwa Allah yupo? Unabaki vipi na maradhi ya muda mrefu ikiwa Allah yupo? Unabaki vipi leo na changamoto za makodi ya nyumba ama school fees ikiwa ni Allah yupo? Na Allah ameahidi, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawapa, nitawaitika. Labda kuna mahala tunakosea. Hawawezi wakakusanyika watu wenye hofu ya Allah, wenye kumtii Mwenyezi Mungu na wakaamini kumkabidhi changamoto zao Allah, alafu Allah watupe. Haiwezekani. Huo mfano wa kwanza ambao mwanamke huyu alimkimbilia Allah. Lakini si huyo tu, hata mwenyewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khandaq. Ukisoma katika historia vita vya Khandaq au vita vya Ahzab kwa jina lingine, ndio vita vigumu katika vita vigumu ambavyo Bwana Mtume Muhammad alipiganwa, vita ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba wake walikaa na njaa kwa siku tatu, hakuna aliyekula chakula, wakichimba maandaki. Wanachimba maandaki kwa ajili ya kujistiri dhidi ya maadui zao. Jabir ibn Abdullah ni mmoja katika masahaba walioishi na kumpenda Bwana Mtume Muhammad. Anatoka anakwenda kwa mke wake, anasema ya zaujati, ewe mke wangu, nimeiona hali kwa Bwana Mtume Muhammad, hali ambayo jicho langu moyo wangu hauridhii kuona. Anasema laqad ra'aytuhu wa qad asaba ala batnihi hajarain min al-ju'i, nimemuona Mtume Muhammad amefunga katika tumbo lake mawe mawili kwa sababu ya njaa inamuuma. Mtume kachukua mawe mazito kafunga tumboni, labda tu ule uzito wa jiwe iwe ni sehemu ya kupoza poza njaa. Jabir anasema, anamwambia mke wake, hapa nyumbani kuna nini? Akamwambia kuna kambuzi tu kadogodogo na kuna kingano kidogo. Jabir akasimama akamchinja yule mbuzi, Akakanda ile ngano kama mandazi matatu manne, kisha akaenda kule kwa Bwana Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, laqad hayyatu laka tu'ayyib, ya Rasulullah, nimekuandalia chakula kidogo tu. Anamwambia, faqum anta wa rajulun am rajulani min ashabika, twende wewe na mtu mmoja au wawili tu katika sahaba wako, mwende mkapate riziki nyumbani kwako. Kundi la watu zaidi ya 1000, lakini kwa ile huruma na mapenzi kwa mtume wake anamwita pembeni mtume achukue watu wawili watatu wakale ili waendelee na kuchimba mahandaki. Angalia nini alifanya Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume alivyosimama mbele ya kundi la watu anawaambia, ya ahla khandaqin, enyi watu wa mahandaki, enyi Waislamu, inna Jabiran qad hayya lakum at'ama, twendeni, Jabiri hapa kanambia ameandaa chakula tukale. Yule bwana anatetemeka, kwani mtume hajanielewa? Watu watatu tu anaita kundi lote watu elfu, ambia eh. Sasa sitaki huko, iko ni kisa kingine. Baada ya kuzidi shida hii, jeshi la maadui kubwa, watu njaa, ndipo Bwana Mtume Muhammad akanyosha mikono kwa Allah, anamwambia Allahumma amin rawatina, amin rawatina, ewe Mwenyezi Mungu tupe amani, tuondoshe hofu, wastur auratina, tustiri ya Rabbi aibu hii tulionayo. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha jeshi kubwa la malaika kutoka mbinguni likaja kusaidia ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nachotaka niwaambie, maisha ya Muislamu atakiwi kubaki na changamoto yake bila ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Na kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad, kila inapofika thuluthu la akhiri min al-layl, kuanzia saa 9 usiku pale mpaka alfajiri, Mwenyezi Mungu huwa yanzilu ila samai dunia. Mwenyezi Mungu anatelemka, anauliza, kuna mtu mwenye haja nimpe haja yake? Kuna mtu mwenye kuomba kitu nimpe? Kuna mtu mwenye changamoto nimtatulie? Sasa ikiwa unaamini wewe ni binadamu, ni Muislamu, umeumbwa na Allah na una changamoto zako nyingi sana, basi tenga muda lau kwa wiki mara moja usiku uzungumze naye Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah hautabaki na changamoto katika maisha yako. Mwenyezi Mungu atuondoshee changamoto zetu. Mwenyezi Mungu atupambe na tabia za watu wema. Mwenyezi Mungu atupambe na tabia za Bwana Mtume Muhammadin. Mwenyezi Mungu atujalie amani, upendo na masikilizano. Mwenyezi Mungu atufishe katika kalima ya tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu akatukutanishe na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu fa ya mustaghfirin wa ya taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lahwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu annahu subhanahu amarakum biamrin bada'a fihi binafsihi وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وسوى كتابك وضمه، وعلى آله وأصحابه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى ناطق بالصواب زائد الأواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن ذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارضهم على بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأعلي كلمة الحق والإيمان والدين، وقوي شوكة الإسلام، وانصر جيوش المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد، والحمد لله على الكمال. وأقم الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.